Mimi naitwa Ramadhan Ramadhan, pia ni telecommunication engineering mwaka wa 4.
Okay, mmetuletea kitu gani?
Kwa hapa sasa hivi tuna mbele yenu hapa kuna prototype ambayo inahusisha masuala ya umeme luku. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi kuna tatizo kubwa la kwamba mtu unaweza ukakaa na umeme ukakatika bila wewe kufahamu. Kwa hiyo hii prototype yetu ambayo later on tutaendelea kuiendeleza ni kwamba imekuja na solution ya kwamba inaweza kukupa wewe taarifa endapo tu umeme ukiwa unakaribia kuisha, ukiwa umefikia kiwango cha chini. Na pia system yetu tumeiongezea efficiency nyingine ni kwamba unaweza ukawa sehemu yoyote, ukishapata ile message yako kwamba umeme wako unakaribia kuisha, basi una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi na kuweza kupunguza device au unaweza kusema vifaa tofauti tofauti ambavyo vipo katika nyumba yako ambavyo vinatumia umeme kupita vifaa vingine.
Okay, kwa hiyo ufanyaji kazi wake ukoje? Inafanyaje kazi kuhakikisha mtu anapata hizo notification kwamba umeme umepungua, umeme umeisha na vitu kama hizo?
Sawa sawa, ufanyaji kazi wake tuna kifaa ambacho sisi tumekidevelop ambacho hicho kifaa tumeweka umo baadhi ya instruction au maelekezo ambayo sasa inaweza ikachukua information kutokea katika mita yetu na kuweza kufanya decision na kuangalia kile kiwango cha chini ambacho yule mtumiaji amekiweka na yeye kuweza kupata ujumbe mfupi endapo tu kile kiwango kikiwa kimefikiwa. Kwa hiyo hapo
Na vifaa hivi vyote ambavyo mmetumia hapa, kipo ambacho mmeimport labda ambacho mmetumia ambacho mjakicreate, ambacho mmeimport kwa ajili ya au vyote mmetengeneza wenyewe?
kwa sasa sio vifaa vyote tumetengeneza wenyewe. Kama unavyoona hapa tuna mita. Hii mita tayari tumeichukua kutoka kwa supplier wa TANESCO moja kwa moja, na pia kuna device chache chache ambazo zipo humu ndani katika hii system yetu ambayo sasa iko pembeni ya mita, ambayo yenyewe ndio inafanya hizo decision tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuwezesha kupata hiyo message au ujumbe mfupi kuhusu hiyo kiwango cha chini cha luku ambacho kimebakia. Ndio.
Unaweza ukatuonyesha jinsi inavyofanya kazi?
Hapo kwa haraka haraka naweza nikawaonyesha namna ya kupunguza kwa haraka haraka. Unaweza tu kwa haraka haraka naweza nikawaonyesha tunavyoweza kupunguza.
Hapo natuonyesha kitu gani? Watu wanataka kujua.
Hapa ninachotaka kuonyesha sasa hivi, kwa sababu kusubiri mpaka kifikie kile kiwango cha chini pale sasa hivi itakuwa ni tutachukua muda mrefu. Nitaonyesha tu namna ambavyo hii system ina uwezo wa kutuma kuweza kupunguza hivyo vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hapo kama tunavyoona nitaunganisha hichi kifaa chetu kimoja, alafu mwenzangu hapa atatuma message, atatuma ujumbe mfupi ambao wenyewe utakuwa
Tuambie hii kazi yake nini? Kuna simu inatumika.
sawa. Ndio. Sasa hii simu kazi yake ni nini? Hii simu ndio device ambayo wewe utakuwa unapokea ujumbe mfupi endapo ikiwa ina luku yako inakaribia kuisha. Kama unavyoona hapa kuna ujumbe ambazo tayari tulishatuma wakati tunafanya demonstration kwa watu wengine hapo awali. Na pia hii simu pia unaweza ukaitumia kama namba yake ndiyo iliyowekwa katika system yetu. Hii ndio unaweza kutumia katika kuwasha au kuzima hivyo vifaa vyetu. Nitawaonyesha namna ambavyo tunaweza labda tukazima.
Hapo unachofanya unazima umeme.
Hapa ninachofanya sasa na iseti hii system yetu ambavyo kwa kama hii project ikija kukamilika, hii itakuwa ni permanent, hatutakuwa tunarudia rudia kama hivi. Itakuwa ni permanent, inakuwa embedded katika circuit yetu. Kwa hiyo mtu unakuwa tu unaendelea kuitumia bila kurudia rudia kuipandisha. Kwa hiyo hapa ninaweza nikatuma, natuma ujumbe wa neno off, ambao huu ujumbe kazi yake ni kwenda kuzima hizi taa zetu mbili.
Kwa hiyo umetuma ujumbe off kutoka kwenye simu yako ya mkononi ili kwenda kucommand umeme uzimwe kwa kutumia simu.
Kuna kuzima. Ndio kama unavyoona taa zetu zimezimika.
Okay, kwa hapo kitu kilichofanyika ni kwamba umetuma message kwenye simu yako kwamba umeme uzimike.
Ndio, umeme uzimike, upunguze baadhi ya vifaa katika nyumba yetu.
Okay, na umeme ili consumption iwe ndogo ya umeme.
Consumption iwe ndogo ili kile kiwango cha chini ambacho kimebakia kiendelee kuwa sustainable katika ule muda ambapo wewe haupo karibu na nyumba.
Okay, kwa mfano hapo umesema ume off lakini tunaona zimezima tu taa. Kwa mfano tunachukulia kwenye nyumba sasa. Ukisema off ni taa zote na vitu vyote vya nyumbani vinazimika au inakuwaje?
Sasa hapo ni kutokana na namna ambavyo mtumiaji ataamua.
Wakati hiki kifaa au hii mita ikiwa imekamilika, tukija kumfungia, ina maana kwamba ata specify au ataeleza ni kitu gani ambacho yeye anahitaji kizimwe au ni kitu gani anachokihitaji yeye awe na uwezo wa kukicontrol. Ndio, kwa hiyo iko hivyo vifaa ambavyo anavyotaka yeye kuvicontrol, ina maana kwamba tutampa access na hivyo vifaa na atakuwa na uwezo wa kuviwasha na kuvizima.
Okay.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi inakuwa inazima kwa general, si ndio?
Ndio, sasa hivi tunaweka general kama prototype kuonyesha kwamba hiyo functionality inaweza ikafanyika kutokana na system yetu.
Malengo yenu ni nini?
Labda mwenzangu anisaidie aendelee.
Malengo yetu ni kukamilisha kabisa tupate device ambayo itakuwa inaweza kucommunicate kabisa kwenye system yetu, yani mradi ije kusaidia moja kwa moja katika watumiaji wetu wa RUCU. Ya kupata kifaa kabisa ambacho kitakuwa embedded system yetu yote ambayo itakuwa katika jumuisha katika nani RUCU. Mradi.
Lakini hatujapata jina, yani jina kinaitwaje hichi kifaa au mfumo wenu unaitwaje? Hamjatuambia. Unaitwaje mfumo wenu?
Mfumo wetu kwa lugha ya Kiingereza tumeuita RUCU Minimum Unit Detection and Notification System using GSM, lakini kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni mfumo ambao unatambua na kutoa taarifa juu ya kiwango cha chini cha umeme kilichobakia kwa kupitia ujumbe mfupi wa SMS.
Sasa hapo mimi nilikuwa naomba mngetafuta jina moja ambalo litakuwa ni fupi ambalo mtu akilitaja mara moja anakuwa anajua ile ni system ya kupunguza umeme. Basi tunashukuru sana. Tumetoka kuona ni moja ya project ambazo imewezwa kuwasilishwa hapa katika siku ya CIVE Day 2020 ambapo kauli mbiu inasema Innovate for Impact, na hapa ninavyoona watu wamebuni mbinu tofauti ambazo zinaweza kutumika kuweza kutatua masuala mbalimbali ya kijamii. Tumetoka kuona moja ya system ambayo inapunguza matumizi ya umeme katika mita zetu za luku, na tumeona jinsi gani basi unaweza kutumia simu yako ya mkononi kuweza kupunguza au kuzima baadhi ya vifaa vinavyotumia umeme ili kuweza kubakiza kuweza kumaintain baadhi ya vifaa vya umeme ambavyo vinapatikana katika.